Tajiri mkubwa mkoa wa Manyara, hapa namzungumzia David Damian Mulokozi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mati Super Brand Limited inayozalisha vinywaji changamshi, amezindua jumba lake la kifahari huku akialika ndugu jamaa na marafiki kushuhudia mjengo huo wa kisasa. Mulokozi ambaye ni mpenzi wa magari ya kisasa, wakati wa uzinduzi wa jengo hilo alituonyesha ndani jengo lilivyo, vitu gani ambavyo vinapatikana ndani ya nyumba yake. Kwanza kabisa, akitoka kwenye majukumu yake anapumzika kwa kupiga piano taratibu, na piano hili halitumii umeme. Akitaka kutoka sasa, nguo anayovaa anahakikisha inaenda sambamba na kiatu. Mambo ya ndani ya jumba hili la kifahari yanashangaza. Pazia za nyumba hii zinasetiwa na rimoti. Kwa kifupi, ndo nyumba ya kwanza haijawahi kutokea. Tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni baadhi ya watu wanaojiita machawa kuonyesha mijengo yao, lakini kwa jengo hili hapa lazima uombe po. Kwa kuwa Mulokozi ni mcha Mungu, alimwalika padri kuweka wakfu nyumba yake hiyo ya kisasa. Huyo ndo David Damian Mulokozi, mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands Limited. Endelea kuburudika, endelea kuenjoy na vinywaji vya Tanzanite, Strong Dry Gin, Tai, Said Pineapple Flavor Gin. Na hii ni wazi kwamba aliwaonyesha wananchi ule msemo unaosema Mati ni pana. Mimi naitwa John Walter, twende pamoja tukashuhudia mjengo.
Padri, pia Wakristo wenzangu wa eneo hili la Miomboni, nashukuru kwa kutupokea. Sisi ni wageni, lakini sio wageni katika Kristo lakini ni wageni na tunashukuru mmetupokea. Mimi naitwa David Mulokozi au Daudi Mulokozi, ni mfanya biashara. Niko hapa Babati kwa miaka 5 sasa. Mimi ninajishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa vinywaji. Kampuni yangu inaitwa Mati Super Brands Limited, iko maeneo ya pale Bagara Ziwani, Korongo Mbili eneo linaitwa. Kwa hiyo biashara yetu iko pale. Kwa hiyo nimekuwa nikijishughulisha na biashara hiyo na nilianzia hapa hapa Manyara. Kwa hiyo karibuni sana nyumbani na naomba mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana. Na familia yangu naona wako busy hapo kuandalia chakula, nitawatambulisha baadaye. Lakini familia yetu imebarikiwa kupata watoto wengi na ndugu wengi ambao wanakaa hapa. Tukikusanyika hapa ndani tunaweza kuwa kama watu 20. Lakini watoto wamekwenda shule, tumebaki wazazi, watoto wetu wamekwenda shule. Kwa hiyo karibuni sana.
Wa kiimani na kidini za Kikristo kwa ajili ya kuiweka nyumba hii wakfu na pia kufanya maombi ili tuweze kuishi vizuri na kuwa na amani katika nyumba yetu. Lakini kipekee kabisa kuna yale mambo mengine ya kiprotokoli. Nikaona nyumba hii niipe zawadi ya uzinduzi kwa rafiki yangu ambaye amechangia kwa sehemu kubwa maisha yangu kibiashara au kimafanikio kufikia hapa. Mimi na marafiki wengi sana, lakini marafiki ambao tumekuwa tukishikana mkono, tukisonga mbele, marafiki ambao wanawaza mbali, lakini sio kwamba hata sina marafiki wajinga, hata wajinga wajinga wapo, na saa nyingine pia wananipa mawazo na napokea mawazo ya mjinga, unasikiliza, unachuja machache, unakwenda. Lakini na marafiki ambao wengi na wengi mko hapa ambao wananishauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So kwa nguvu kubwa kama hii, watu professional kama nyie, ni vigumu sana kwa kampuni kama ya Mati Super Brands Limited kufa au kufeli. Ni kitu kigumu sana, labda Mungu mwenyewe aamue kwamba hii ife, na tunaamini kwa sababu tunamtegemea Mungu tutaendelea kufanikiwa na kupanda ngazi kwa ngazi, siku hadi siku. Kwa hiyo siku hii ya leo nimetoa heshima kwake kipekee yeye azindue nyumba hii kwa kukata utepe, na yeye mwenyewe alikuwa hajui, it's a surprise to him. Mr. Mugo Wanjohi,
Yeah.
na I'm going to give this to you.
Surprise. Makofi mengi jamani na vigelegele na hiyo nafasi hiyo kubwa sana.
Alikuwa hajui, najua imekuwa surprise. Nimemsisitiza tu my brother, naomba usiache kuja uje, usiache kuja uje. Na anaitwa Mugo Wanjohi, ametokea Nairobi, kampuni yake inaitwa Mashine for Africa.
Ana ofisi kwa sasa nchi ya Tanzania, Kenya ambako ndio headquarter, Uganda, Southern Sudan na Ethiopia. Yeye anauza mashine mpya na mashine used. Kama una mashine umechoka kuitumia, unamuita yeye anaitafutia mteja. Kama unahitaji kuona mashine kutoka China, Ujerumani, Italy, Uingereza, yeye hiyo ndio kazi yake.
Makofi mengi jamani kwa hilo tafadhali. Makofi.
Mugo, nakupa nafasi ya wewe sasa kuzindua nyumba yangu hii kwa heshima kabisa.
Natumaini ulishajifunza wewe.